Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema sana Bwana, wewe ni mwema, oh Baba, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, umekuwa mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu, na laana haina nguvu juu ya maisha yangu, maana baraka ni kinga ya laana kwa maisha yangu. Baraka zangu ni ngao yangu. Kila laana itakayoachiliwa kinyume na mimi haitapenya, maana aliyebarikiwa na Bwana hawezi laaniwa. Mimi ni kizazi ambacho kimebarikiwa. Mimi ni kizazi ambacho kimebarikiwa katika jina la Yesu. Nimebarikiwa na baraka zote. Sema nimebarikiwa na baraka zote, zote, zote katika roho, katika jina la Yesu. Sema amina. Patie Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Unaweza ukamsalimu mwenzako unapomkaribisha kwa ibada zetu za leo, na unaweza sikusema uketi, sikusema uketi, sikusema uketi, unasema msalimie, mkaribishe kwa ibada zetu za leo, na unaweza ukampatia pointi tatu ulizozipata Jumapili iliyopita. Mpatie vipengele vitatu ambavyo ulijifunza Jumapili iliyopita unapomsalimu. Mpatie vipengele vitatu ambavyo ulijifunza Jumapili iliyopita. Ulijifunza nini? Ulijifunza nini? Amekwambia? Kuna kitu amekwambia ama amekuangalia tu? Amen. Unaweza pata nafasi ya kuketi basi katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kufikia mpaka hapo. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho katika jina la Yesu. Tunashukuru pia kwa sababu ya mtumishi wa Bwana ambao Mungu ametupatia Reverend. Tunashukuru sana kuwa pamoja naye katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kwa kila mmoja ambao amehakikisha ibada zetu za leo zinaweza kukua sawa. Mungu awabariki na awatende mema katika jina la Yesu. Imani, kutoa ni kitendo cha imani. Kutoa ni kitendo cha imani. Nichukue nafasi pia kukukaribisha kwa ibada yetu ya Jumapili ijayo. Nitakuwa nikianza kusoma kufunza kuhusu understanding dreams. Understanding dreams. Na Mungu amenipa ufunuo wa kindani sana katika jina la Yesu. Mungu amenipeleka na akaniambia kwamba kuna mambo mengi hatutaumia na kuteseka ikiwa tutaelewa, tutakuwa na ufahamu kuhusu ndoto. Maana mara nyingi Mungu hukuja kuongea na sisi lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe. So nakuja kufunza kuhusu ufahamu, kuwa na ufahamu, kuelewa ndoto, na pengine nitakuwa nikitaja ndoto ambazo ni zina maana tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, alafu na itakuwa sawa. Cha muhimu ni kwa sababu kila mtu anaota, kila mtu anafanya nini? Na ndoto zingine ni za maana sana kwa maisha yako. Maana kuna watu Mungu alifanya maagano na wao wapi? Kwa ndoto. Kuna watu waliingisha kwa ushetani kupitia nini? Kwa ndoto. Kwa nini tujifunze kuhusu ndoto? Kwa sababu watu wengi wameingishwa kwa shida kupitia ndoto, na watu wengi wamefaulu kupitia Ndoto. Na kwa sababu ndoto Mungu anatumia sana ndoto. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ndoto ni njia moja ya mawasiliano, ni njia moja kati ya zile nyingi za nini? Za mawasiliano. Just imagine ni mambo mangapi Mungu amekuambia na mpaka wa leo, kwa sababu kuelewa alikuwa anasema nini, bado tu umekaa. Amen. Amen. Ni wangapi wanateseka leo na jawabu Mungu aliwapatia wapi? Kwa ndoto. Lakini shida ni nini? Hawakuelewa hiyo ndoto. Sasa wanaendelea kuteseka na wako na jawabu. Ndio maana nakuja nikufunze uelewe mambo mengine katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu mimi nitakwambia ndoto ndio inapaswa kuwa lugha yetu. Vile kuwasiliana na wewe na kuongea hivi sana katika ulimwengu wa kiroho, unapaswa sana kuwa na ufahamu kubwa sana kwa ndoto. Na ninaamini kuna watu hapa maisha yenu itabadilishwa pia na ujumbe huo kwa jina la Yesu. Ninawaamini hapa wachawi wenye wanajua kutumia ndoto vizuri, raundi hii hata kupata. Utapatana naye kwa ndoto, mwambie hata mimi niko hapa. Usikose Jumapili tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya area yangu. Area yangu sasa ya mahubiri ya kipawa mzuri, hiyo ni mojawapo. Lakini leo tunaongea kuhusu kutoa ni kitendo cha imani. Tunasema kutoa ni kitendo cha imani. Kwa nini? Mimi nataka kukuja kufuata maandiko vizuri, ni kuunganisha kabisa. Na mimi nitakuja kufunza pia kuhusu imani zaidi. Na ningelipenda tufanye vitu vyote tunavyovifanya iwe tunafanya kwa sababu tumeamini. Chochote hauamini usifanye. Wangapi hapa wanaweza wakaogelea kwa bahari? Wangapi watu kienda Mombasa wataingia ndani waogelee? Wangapi? Na wewe ambaye haujui kuogelea kabisa, sasa tukienda na wewe utaingia kweli? Utaingia kweli? Kwa sababu lakini mimi najua naweza, nitafanya nini? Mimi nataka kujenga imani na nikuambie, kama hautaamini wachana naye. Chochote kama hauiamini wachana, usiifanye. Nakuja kukuambia hata kama una imani na hiyo biashara kwa Mungu, wachana naye. Ungekuwa ulifunga kitambo sana. Maana chochote tunafanya nje ya imani ni dhambi tunafanya. Chochote tunafanya pasipo nini? Kwa njia ya kuamini. Biblia inasema kitendo chochote mnachokitenda nje ya imani ni dhambi. Hiyo ni kumaanisha wapendwa, kila kitu yetu tukituona tukiifanya ni kwa sababu ameamini, ndio maana anafanya. Mimi nataka tufike hicho kiwango ambacho mtu akikuona akifanya chochote anajibu anasema, ukiona akifanya ni kwa sababu ameamini. Sasa vitu viwili vya maana sana kuhusiana na imani. Nambari ya kwanza, hii ndiyo vitu kuhusiana na imani. Nambari ya kwanza, imani yako, unapaswa kuongea imani yako. Unapaswa kuongea imani yako, unapaswa kuongea kenye umeamini. Hiyo inamaanisha nini? Imani yako inapaswa kusikika. Hiyo inamaanisha nini? Imani husikika. Tunapaswa tusikie sauti ya imani yako. Hiyo ni kumaanisha kwamba imani inayoongea iko na makelele. Kwa kifupi, anayeamini popote alipo kuna makelele. Je, wajua popote pana uhai pana makelele? Halo, halo, Bwana asifiwe. Je, wajua popote pana nini? Pana uhai, pako na makelele. Makelele haiwezi kukosekana, maana makelele ni alama ya kuonyesha kwamba kuna uhai.
Na popote pana uhai vitu vyatendeka. Sasa tumesema namba 1 kuhusu imani yetu, tunapaswa kuongea imani yetu. Unapaswa kuongea imani yako, yaani unapaswa kuongea kenye umeamini. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna vitu tunataka kusikia kutoka kwako, tukisikia tusikie, unasema kwa sababu umeamini. Hiyo inamaanisha kwamba kama uamini usiongee, maana unapaswa kusema kenye unaamini, unapaswa kuongea kenye umeamini. Nimesema namba 1, ongea imani yako juu ya biashara yako, juu ya maisha yako, juu ya njia zako, ongea imani yako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ukiongea imani yako tutafanya nini? Tutasikia. Imani iliyo hai kuna nini? Kuna makelele. Yesu akaona mti wa tini kwa umbali, na kwa sababu alikuwa anahisi njaa, akaenda kabisa akisema pale nitapata tini, nitapata matunda. Lakini alipofika akakuta hakuna. Hakufurahishwa na hiyo, akaongea akasema alichoamini. Halo, akasema nini? Alichoamini. Akauangalia ule mti, akauambia kuanzia leo. Ni kwa nini alisema? Ongea na mimi, kwa nini alisema? Kwa hivyo vile aliamini ndivyo alisema. Ndio kama zako mwambie vile utaamini sema. Ndio kama zako mwambie vile utaamini sema. Na umwambie tukisikia ukiongea ni kwa sababu umeamini hivi. Yesu akauongelesha mti akawaambia, na kuanzia leo mtu yeyote asikule matunda kutoka kwa mti. Na Biblia ikanukulu kitu kimoja, na wanafunzi wake wakasikia. Haikuacha kusema hiyo. Na wanafunzi wake wakasikia. Walisikia nini? Sauti ya imani yake. Walisikia nini? Akisema vile anaamini. Leo nataka kwa jina la Yesu, unapoondoka hapa kuanzia leo, mti wako ni biashara yako. Enda ongelesha biashara yako. Kuna vitu havipaswi patikana kwa biashara yako, lakini kwa sababu ya kuamini, simama uambie biashara yangu kuanzia leo, kwa sababu nimeamini, ninasema kenye ninaamini, kusipatikane hasara, kusipatikane madeni, kusipatikane. Kuna vitu zinaendelea kupatikana kwa maisha yako kwa sababu bado haujajenga imani yako. Leo nimekuja kutangaza kuna vitu utaondoa kwa maisha yako. Wakati utaamuka uanze ongea kenye unaamini. Hii siamini haitatendeka kwa maisha yangu. Hii siamini haitatendeka kwa maisha yangu. Hii ninaamini itatendeka. Hii siamini haitatendeka. Leo ninakutuma kwa jina la Yesu, kenye uamini enda useme haitatendeka, na kenye unaamini enda useme itatendeka. Ongea kwa sababu unaamini. Haleluya. Inua mkono juu, sema nakataa kuongea maneno ambayo haina imani. Sema nakataa kuongea maneno yasiyokuwa ya imani. Nakataa kuongea maneno ambayo chanzo chake sio imani. Sema nakataa kuongea maneno ovyo ovyo. Sema nakataa kuongea maneno useless. Sema nakataa kubahatisha maneno. Sema nakataa kuongea tu kwa sababu ya kuongea, bali nitaongea kwa sababu ya kuamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliamini, na kwa sababu ya kuamini waliongea kwa jina la Yesu. Bible inasema sisi nasi tuna roho ile ile. Ndio kama kumwambia tuna roho ile ile ambayo ilikuwa kwa Yesu. Sema tuna roho ile ile ilifanya kazi kwa Paulo. Sema nina roho ile ile ambayo ilifanya kazi kwa Elijah. Sema nina roho ile ile. Oh my God, nina roho ile ile ambayo ilifanya kazi kwa Abeli, ambayo ilifanya kazi kwa Abeli. Nina roho ile ile, sina roho mpya.
Kuhusu kutoa, unapaswa kuongea kuhusu kutoa. Mara nyingi hatuongei na tunaongea kuhusu kutoa ni kitendo cha imani, na kuongea pia ni sehemu ya matendo ya imani yako. Sasa mpendwa, kuhusu kutoa, unapaswa kuongea kuhusu kutoa kwa sababu unaamini. Unapaswa kuongea kuhusu kutoa kwa sababu unaamini. Ni vizuri tuongee, maana kutoa inapingwa sana, kutoa inakataliwa sana. Na leo nimekuja kukuambia, kwa ufalme wa shetani wanatoa sana, kwa ufalme wa shetani wanatoa sana. Sasa ndio unaona kila mtu ana discourage kutoa kwa Christianity, lakini kule kwingine kote wanatoa sana, wanatoa. Maana kwa ulimwengu wa giza wanajua nguvu ya kutoa, wanajua kile ambacho kutoa inaweza ikafanya kwa maisha yao, na ndio maana hawataki Wakristo waweze kutake over uchumi. Hakuna vile tutachukua uchumi wa Kericho kama katika nyumba ya Mungu hatutoi. So tunaanza kuichukua katika nyumba ya Mungu, tunaichukua katika ulimwengu wa roho, alafu tunaenda makazini mwetu tunaanza kuichukua. Kama kuna kanisa imechukua uchumi wa mji, hiyo kanisa inatoa sana. Na ndio maana sisi tumeitiwa mji, hatujaitiwa kanisa. Tumeitiwa kuchange the city. You see like what David Oyedepo anafanya. Ni kanisa limeinuka, liko na primary yake, liko na high school yake, liko na university yake, liko na Bible school yake, liko na masitari yake, liko na nini yake. Hiyo kanisa imechukua mchumi ya hiyo county. Ukienda ndani ya hiyo kanisa linatoa sana, linatoa sana, ndio linawezeshwa kuenda nje. Miaka ya 90s nikiwa Mombasa, Pastor Lai aliingilia mambo na hivi, alipiga kupiga, akafunza kufunza, mpaka coast mzima ilikuwa inaongeanga pasta wa kutoa, pasta wa pesa, huko huwezi enda na 50. Unasikia kanisa mpaka watu wanakuwa hiyo uende na 50. Yaani aliongea, na siku akiongea yote alikuwa mahali inaitwa Pakistan. Pakistan, kama ulikuwa unaona KTN zamani, ilikuwa inaleta building ikianza kipindi chake. Leo mahali alienda, wacha leo ukitaka anzisha kanisa unaenda tafuta katikati ya watu. The devil is a liar. Unaenda katikati ya watu waletee kanisa tu waingie ndani. Yeye mahali alienda, kama umeenda Pirates ama Kenyatta Beach opposite, ama police station ya Bamburi opposite, kulikuwa kumekauka nyasi, hakuna chochote huko. Huko ndiye alienda. Hakuna jirani. Sasa unapeleka kanisa mahali hakuna watu. Hapana, hapana. Leo kila mwenzako ambia kuna levels. Wewe usicheze na giving. Giving inadili na maisha yetu vizuri dunia hii. Akaenda huko ndiye akaanzisha kanisa. Leo kuna magari yameandikwa kwa line. Leo kuna magari kibao imeandikwa JCC. Maana ameenda pale, ameweka church, ameweka estate, ameweka shule, ameweka kila kitu. It is now a city. Winners City iko wapi? Winners City. Tunataka kufika level, tunaingia mahali, tunatafuta mahali ni msitu yote, maekari nyingi ni msitu. Hatutafuti mahali watu wako, tunatafuta mahali watu hawako. Tunajenga kanisa, tunajenga manyumba ya kukodisha, tunajenga mashule, tunajenga masipitali, tunajenga masupermarket, tunajenga kila kitu, tuna control uchumi ya maeneo hiyo, na inaitwa Winners City. Lakini inaanza kwa kushinda, kwa kutoa nyumbani mwa watu. Kama unataka kucontrol uchumi wa kikazi, tunaanzia hapo. Kwa hivyo ni vizuri tuongee kenye tunaamini. Na wapendwa, tunaamini kuhusu kutoa. Hatutanyamaza kwa jina la Yesu. Hatutanyamaza kwa jina la Yesu. Hatutanyamaza La Yesu. Hatutanyamaza kwa jina la Yesu. Lazima tuongee. Geuka mwenzako mwambie nitaongea kenye ninaamini. Ninaamini kwa kutoa, lazima nitaongea kuhusu kutoa. Number one, jifunze kuongea kenye unaamini. Number two, sasa ndio tunatenda kenye tunaamini. Kwa sababu tumeona kunapaswa kusikika sauti ya kenye tunafanya nini? Kenye tunaamini. Sauti inapaswa kusikika ya kenye ya imani zetu. Namba 2, matendo. Nini? Action. Matendo. Mahali pako na uhai, pako na matendo. Bible inasema imani bila matendo imefanya nini? Imefanya nini? So imani bila matendo, kuhusiana na maongeo ya kwanza, imani bila matendo ni bubu. Imani bila matendo ni bubu. Imani na matendo iko na kelele, iko na sauti. Sawa sawa? Ndio kama sasa kumwambia ukiwa tunataka kusikia imani yako. Nasema ukienda kuomba tunataka kusikia imani yako ikiongea. Na tu imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Matendo haisikiki. Na kama inaweza sikika matendo ikifanya hiyo kelele yake inasikika, lakini sana sana matendo huonekana. So imani ambayo iko hai inaonekana ikifanya kazi. Kumaanisha imani ambayo haina matendo sio mbaya, lakini imekufa. Imani ambayo haina matendo imekufa. Ni wangapi tunajivunia imani iliyokufa? Maana tunaambiwa imani bila matendo imekufa. Ni wangapi tuko hapa tunajivunia imani, lakini imani yetu haina matendo? Ni kwa sababu imekufa. Imani mzoga, imani marehemu, imani hayati. Na chochote ambacho kimekufa kinafanya nini? Kinanuka. Chochote ambacho kimekufa. So imani bila matendo, kama sababu mwambie, inanuka.
Imani bila matendo
Imani bila matendo inanuka.
inanuka.
Na tunasikia ikinuka kwa njia gani? Kwa ukosefu wa matendo na kwa maongeo isiyokuwa ya imani. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Imani yako inapaswa kuwa na matendo. Sasa tumesema nambari ya kwanza, kwa sababu tunaamini vile imeandikwa kuhusu matoleo. Sisi sote tunajua hiyo, tumehubiriwa hata hapa kwetu. Tumehubiriwa, tumefunzwa mambo mengi kuhusiana na kutoa. Sasa kwa sababu tunaamini, wapendwa, endeni muongee kuhusu kutoa. Na mnaongea kwa njia ya kuamini, si kwa njia ya kuambiwa. Hii mambo ya kutegemea vitu ya kuambiwa na kufanya na watu, tuachane nayo, maana hiyo haina uhai. Inafika mahali tunawacha. Mimi nataka tufanye vitu kwa chanzo cha kuamini. Mimi nataka hata kwa hii kanisa, nataka tufanye vitu kwa sababu tunaamini. Nataka ufanye kwa sababu naamini. Na tunataka kama uamini, wachana kuifanya mpaka siku ile utajenga imani kuhusu hiyo kitu. Tuongeeni kuhusu kutoa, maana tunaamini. Na pia tujawe na matendo ya kutoa katika jina la Yesu Kristo. Ukaweza kumwambia twende kwa Bible sasa. Tunasoma kitabu kile cha Mwanzo, tulisoma Jumapili Mwanzo 4:3. Bible inasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta. Kaini alifanya nini? Kwa sauti, Kaini alifanya nini? Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, na hiyo chapter ikafanya nini? Ikaishia hapo. Tukuje kwa Abel. Habili naye akaleta pia, naye akafanya nini? Hata naye akafanya nini? Akaleta. Sikiliza, mimi nimesema kutoa kwako wacha iwe ni ishara ya kuamini kwako, kwa sababu mmoja alitoa kwa kuamini na mmoja hakutoa kwa kuamini, lakini wote walitoa Rudia tena. Vile unatoa, msukumo wa kutoa kwako, hapo ndipo inajalisha. Haijalishi wewe kutoa pesa nyingi, haijalishi wewe kutoa pesa kidogo, haijalishi ngapi unatoa, inajalisha vile unatoa. Hii chukua kwa jina la Yesu. Watu wanafurahia siku zile wanatoa nyingi, siku zile wanatoa kidogo wanakasirika. Huko ni kutoa kwa ubinadamu ama huko ni kutoa kimwili? Kila mara nikitoa kimwili, nikitoa nyingi, nitahisi nimefanya kitu. Na saa zile sitakuwa na nyingi, nitatoa kidogo, nitahesabu sijafanya chochote. Sasa tunapaswa kuangalia jinsi ya kutoa na msukumo unaokusukuma kutoa. Sasa ni kwa nini unatoa? Kwa nini unatoa? Ni nini inakusukuma kutoa? Ni nini inakusukuma kutoa? Na kwa nini unatoa? Sasa wa kwanza atatujibu, ninatoa kwa sababu nimeamini kuhusu kutoa. Ninatoa kwa sababu nimeamini kuhusu kutoa, na pia ninasukuma na imani yangu kutoa. Msukumo wa kutoa kwangu ni imani yangu. Msukumo wa kutoa kwangu, kinachonipush kutoa ni kwa sababu ya imani yangu, ni kwa sababu ya imani. Kinachonipush ni faith, ni vile ninaamini kuhusu kutoa, hiyo ndio inanipush. Na kama kinachonipush kutoa ni imani, basi nikitoa natoa kwa imani. Sasa kila mara ninapotoa nyingi, ninapotoa kidogo, kwa Mungu hakuna nyingi, hakuna kidogo. Aliyeingia kazi asubuhi saa 2, aliyeingia saa 6 na aliyeingia saa 10, na wakamaliza saa 11, wote walilipwa the same. Maana kwa Mungu hakuna cha masaa. Kutoa nyingi, kutoa kidogo hakuna kwa Mungu. Vile unatoa ndio iko kwa Mungu. Mungu anaangalia. Na ndio maana Bible inasema katika kutoa Mungu anaangalia nini? Pesa yako. Anaangalia pesa yako. Anaangalia noti yako. Anaangalia nini? Moyo. Kwa nini moyo? Kwa maana
Umetoa.
kwa moyo mtu huamini. Kwa moyo mtu. Kwa nini Mungu anaangalia moyo wakati unatoa? Kwa kifupi anaangalia msukumo ya kutoa yako ni nini? Na Biblia inatuambia kwa moyo mtu anaamini. Sasa wakati wa kutoa Mungu anakimbia, anaangalia moyo wako. Je, unatoa kwa sababu moyo wako umeamini, ama unatoa kwa sababu uko nayo, ama unatoa kwa sababu ni vizuri kutoa, ama unatoa kwa sababu pastor amesema tutoe? Ni kwa nini unatoa? Hiyo jawabu utaipata kwa moyo. Kwa moyo ndio utaiangalia. Na ndio maana tunataka kwa hii kanisa msukumo wa kutoa kwako iwe ni imani yako. Pastor, ninatoa kwa sababu nimeamini. Sitoi kwa sababu niko nayo. Maana nikitoa kwa sababu niko nayo, kama nimezoea kutoa 10,000, siku ile nitakuwa na 2,000, sitatoa. Ninaomba uamini kwa jina la Yesu. Ninaomba ujengeke imani kuhusu kutoa kwa jina la Yesu. Habili naye akafanya nini? Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama sadaka yake. Mbali Kaini, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kila mara, kila unapotoa kuwa kitendo cha imani, Mungu anakukubali kwanza, kwa sababu umeonyesha Mungu matoleo yangu sio ya maana sana mbele zako, mimi ndio wa maana mbele zako. Kila mara tunapotoa Umeniweka kuwa wa maana kwa maisha yako. Unanionyesha wewe ni wa maana kwa maisha yako. Umenionyesha wewe ni wa maana. Maana kati ya wewe na sadaka yako, wewe ndio sadaka iliyo bora mbele za Mungu. Na wakati unatoa kwa imani, hautoi kwa kujionyesha, hautoi kwa kujiringa, hautoi ujulikane uko nayo, hautoi ujulikane unatoa. Unamuonyesha Mungu, hii pesa sio ya maana kukushinda wewe. Na tena unaambia Mungu, hii pesa sio ya maana kunishinda mimi. Ninatoa kwa imani, ishara ya kwamba mimi ni wa maana mbele zako na wewe ni wa maana mbele zangu. Maana kuko na watu pesa zao ni za maana sana kushinda Mungu. Na tena kuko na watu wao sio wa maana sana kushinda pesa zao. Na hiyo vitu vyote inapaswa kumalizwa kwa njia moja, kwa njia ya kuamini. Hauwezi toa kwa njia ya kuamini na maisha yako hiyo unatoa kwa imani, uinuke juu udharau watu, haitatendeka hivyo. Hauwezi toa kwa imani, hauwezi toa kwa ishara ya kuamini kwako, kisha baadaye ukiinuliwa ukose kukuja kanisa, kisha baadaye ukiinuliwa uanze kudharau watu. Hapana, hapana. Maana tumesema kutoa kwa imani ni kumwambia Mungu, mimi ni wa maana kushinda sadaka yangu, na wewe ni wa maana kushinda sadaka yangu. Kati ya mimi na wewe Mungu, hii sadaka hatuleti katikati. Mambo na uhusiano ni mimi na wewe. Lakini kuna watu kila mara wanaona matoleo yao ni ya maana kushinda Mungu. Kuna watu kila mara wanaona matoleo yao kenye wanatoa ni ya maana kushinda wao wenyewe. Maandiko yanasema Mungu akamkubali Abel, yani akamkubali mtoaji. Hakuanza na kilichotolewa, alianza na mwenye anatoa. Maana aliangalia moyo, akaona anayetoa ananiheshimu. Haleluya. Anayetoa ananichukulia kuwa maana. Akamwambia kijana, nimekukubali kwanza wewe, alafu baadaye sadaka yako. Kila mara unapotoa kwa Mungu, unapaswa kujua ya kwamba unakuwaga umejiprioritize wewe kushinda kenye unatoa. Mara nyingi tunaona sana kenye kinatolewa, kenye tunatoa, kuliko tuangalie sana mwenye anatoa na mwenye anatolewa. Kila mara tunapotoa, tumthamini sana mwenye anatoa, tuchunge sana vile anatoa, na tumthamini mwenye tunamtolea, tuachane na sadaka. Lakini Wakristo wengi wameweka akili yao na mioyo yao, wameinvest kwa kenye wanatoa. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Nataka kukubalika kila mara, nataka kukubalika kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tusome Waibrania 11 mstari wa 4, anasema nini? It was by faith. Aha. It was by faith. Sasa tunaambiwa ilikuwa ni kwa imani. Vile uliona Abeli akifanya. Aha. Vile uliona Abeli akifanya, vile umesoma mkasikia Abeli alifanya, ilikuwa ni kwa imani. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Vile mmesoma juu ya nani? Ya Abeli. Sasa sikiliza, usitake kukua kama Abeli. Wangapi wanaweza penda kuwa kama Abeli? Inamaanisha hapo utakuwa Abeli alimaliziaje? Aliwasita kuwa kama Abeli hata kidogo. Ukaweza kumwambia sitaki kuwa kama Abeli. Tukaweza kumwambia kuna kitu alifanya, nataka kufanya vile alifanya. Nataka kufanya vile alifanya, na kwa sababu inawezekana nikafanya vile alifanya. Inawezekana nikafanya vile alifanya, na haiwezekani nikakuwa vile alikuwa. Sitaki kukuwa kama Elijah hata kidogo. Usiwahi niita Kuwa kama yeye. Acha nini niko alafu nani atakuwa kama mimi? Alafu nani ataishi maisha yangu? Nakataa kukopia watu. Nataka tu kuwa kama Yesu. Gokea mwenzako, nataka kuwa kama Yesu. Sitaki hata kuwa kama Ibrahim. Ibrahim aliishi maisha yako, acha niishi yangu. Sasa nitoa na yote. Sitaki maisha siwezi, hiyo neema sina. Hiyo neema ni yako nayo. Lakini kuna kitu Ibrahim alifanya. Nataka kufanya hiyo, nataka kufanya hiyo. Na ndio maana tunaambiwa it was by faith. So, kenye mmesema mkono, naye Habili akaleta wazaliwa wa kwanza, anabebana nazo akizileta. Biblia inatuambia ilikuwa ni kwa imani. Wapendwa katika jina la Yesu, wacha kutoa kwetu ikuwe ni kwa imani. Yeah. Haleluya, haleluya. Wacha hata na kutoa kwetu ikuwe ni kwa imani. Bado tunaendelesha kenye Abeli alifanya, kenye Abeli alifanya, tuko hapa kuendelesha. Na ni nini alifanya? Kutoa kwake ilikuwa ni kwa imani. Basi hata na sisi leo, wacha kutoa kwetu iwe ni kwa imani. Tukimaliza kutoa tutasema ilikuwa ni kwa imani ndio nilitoa. It was by faith that Abel brought a more acceptable offering to God than Cain did. Kila mara unapotoa kwa imani, utatoa kinachokubalika zaidi kushinda anayetoa kwa sababu ako nayo. Kwa nini Kaini alitoa? Ndio mwenzako mwambie, kwa sababu alikuwa nayo. Ndiyo makabichi zilikuwa kwa shamba. Kwa sababu ilikuwa wapi? Na kuna watu wanatoa kwa sababu wako nayo. Kila mara unapotoa kwa imani, utatoa zaidi ya yule anatoa kwa sababu ako nayo. Haleluya. Abel's offering gave an evidence. Ilipeana nini? Ushahidi. Ilipeana nini? Evidence that he was a righteous man and God showed him approval of his gifts. Hallelujah. Hallelujah. Tusome verses ahead. Tosha hiyo, tuendelee kumaliza hiyo. Although Abel is long dead, he still speaks to us by his example of faith. Ingawaji jamaa alifanya nini? Alishakufa, hayupo, lakini kuna kitu, kuna kamfano, kuna kamfano, kuna kielelezo. Nafikiri kielelezo ndio nzuri. Kuna kielelezo ambayo bado inaongea juu yetu siku ya leo.
Amen. Yes.
Mambo na imani haikufi, inabaki kukuwa example kwa wenye watakao kuja. Leo nimekuja kukuambia, if you give by faith, you become a good example in giving.
Amen.
If you give by faith, automatic unakuwa example, unakuwa kielelezo. Watu wanaweza wakajifunza kutoka kwako, lakini ukitoa kwa sababu uko nayo, sina, hakuna kitu unanielekeza. Mbona harusi za Wanigeria na mikutano ya Wanigeria huwa wana celebrate kuna namna gani? Nashika pesa ndio lazima kujifanya hivi. Watoto wanafanya hivi, sio wanataka tu ni matajiri peke yake, lakini hao wengine wote kwa sababu hawana, hata hawawezi jaribu. Wakati unatoa kwa sababu uko nao, wewe sio kielelezo. Lakini haijalishi natoa kiasi gani, ikiwa natoa kwa imani, wewe kwa imani unaweza, kwa imani unaweza, kwa imani unaweza, kwa imani unaweza. Utaweza kumwambia kwa imani ninaweza. Haleluya, haleluya. So tunatoa kwa sababu tunaamini, tunatoa kwa sababu haya. Kutoa kwetu ni kutii.
Kwa sababu imani huja kwa kusikiliza, imani imetoka kwa neno la Mungu. So kutoa kwetu ni kutii Mungu. We give to obey God. When your giving is an act of faith, then your giving is obeying. Wakati kutoa kwako ni kitendo cha imani, basi kutoa kwako ni kutii Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusome Genesis alafu tumalize. Sababu masaa kuhubiri ndio masaa na kile chako mbili. So nataka tufanye basi. Genesis 22. Are you there? Kama unabarikiwa sema haleluya. Kama unabarikiwa sema haleluya. Nafikiri ni nini nafanya? Ina boost imani yako kuhusu giving. Nisikwambie utoe, nisikwambie. Mimi sikwambii ni nini nafanya? Najenga imani yako kuhusu, kwa sababu zile mawimbi za lala ya church sitaki kukuimbia hapa. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Kataa kutoa kwa sababu uko nayo. Na ukitoa ulicho nacho utatoa chochote. Abeli hakutoa chochote. Abeli, Bwana anakuona mfukoni mwako. Hapana. Hapana. Sitaki nikuja hapa nianze kukupatia some promises nyingi because of giving. I don't want that. Mimi nataka wakati wa giving ni wakati wa exercise your faith. Allow me also to exercise my faith. Wakati wa giving si wakati wa kubuild your faith. Si wakati wa kukuambia pia utatoa, utanunua gari, utatoa. Si wakati wa kukuambia hiyo, ni wakati wa kuallow me also to exercise my faith. Kwani unafikiria ni kwamba kuwafunza kutoa tu? Kwani mimi si mtoaji? Si hata mimi nataka kutoa bana. Hata mimi nataka pesa bana. Mimi wewe. Ndio kama zako mwambie mimi sitasukuma kutoa. Kama zako mwambie sisukumwi kutoa mimi. Itafika sana kutoa hapa, kila mtu anajua kenye anapaswa kufanya. Genesis 22 alafu tumalize. Bible inasema hivi: ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu. Mungu alifanya nini? Je, huwa unaelewa wakati wa giving? Siku zingine inakuwaga ni kujaribiwa, unajaribiwa. Haya, wacha nisiendelee huko, niende kwingine nifanye haraka nimalize. Ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu nani? Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao. Ufanye nini?
Mchukue mwanao.
Umchukue?
Mwanao.
Unajua historia ya huyu mtoto? Ukaweza kumwambia, unajua historia ya mwenye anaambiwa achukue?
Eh.
Ah. Ukama mtu mwambie unajua historia mwenye anaambiwa achukuliwe ni nani? Uchukue nani? Umchukue mwanao na mwana wako wa pekee na watu gani? Hakuna mwingine, hakuna, ni hiyo tu niko nayo, na hiyo hiyo ndio nimeamua nifanyaje? Chukua. Bwana asifiwe. Mchukue mwanao wa nini?
Wa kipekee.
Na huyu mwana wa pekee ni mwana wa aina gani? Umpendaye. When we give by faith, we will give what we love. Kila mara unapotoa kwa imani utatoa unachopenda. Utatoa unachopenda au utatoa chochote ulicho nacho. Kama sasa kwamba utatoa chochote ulicho nacho, utatoa unachokipenda. Haleluya. Haleluya. Umpende mwanao wake. Fanyaye nini? Umpendaye. Kwa hivyo tukitoa kwa imani kila mara tutakuwa tunatoa nini? Tunachokipenda.
Hata usipatie mtu yeyote. Kama hauipendi, hata usipatie mtu mwingine, kwa sababu inaonekana sio nzuri. Haleluya. Mstari wa pili. Mstari wa ngapi? Umpendaye ni nani? Isaka. Alafu ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukafanya nini? Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Ameambiwa mwanao wa pekee peke yake wewe fanya nini? Ni Ibrahimu alileta huyo mtoto. Ni Ibrahimu alileta huyo mtoto. Ibrahimu alileta, hakuleta, walileta. Kumaanisha Sarai lazima akuwe ndani. Na kwa kuleta mtoto kati ya Ibrahimu na Sarai, nani aligharimika sana? Nani aligharimika sana? Ni nani Mungu alitumia kutimiza ahadi yake? Sio Ibrahimu. Sio Ibrahimu. Ni Sarai. Sarai alibeba miezi ngapi? 9. Sarai ndiye alienda kuleta. Sarai ndiye alinyonyesha. Sarai ndiye alisumbukana na mtoto. Kwa hivyo mambo ya kutoa mtoto, Sarai lazima awewe ndani. Sijui kama ni kweli ama ni uongo. Sijui kama ni kweli ama ni uongo. Ndio kama sasa nataka niwaambie hii mambo ya imani sasa. Kwani Sarai alikuwa mpendi? Kwani Sarai alikuwa mpendi? Katoto kamoja pekee yake kwa nyumba kanapendwa. Kanapendwa na baba na kanapendwa na mama. Sasa nikwambie si vizuri kuwa na mtoto mmoja. Bana mtoto wetu. Maana mtoto mmoja ni shida. Kalea vibaya, vibaya. Kama baba, kama mama, kama nini hata nikikohoa mara tatu kanapelekwa nyumbani. Hata kakifanya kanapelekwa kwa. Hivyo ndio hasara alikuwa. Jirani, mtoto wa jirani akizaa. Acha mchezo na mtoto wangu, unajua sina mtoto mwingine leo peke yake. Ongeza mtoto sana nenda ongeza. Ukamtoa sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja wapo utakao kufanya nini? Mstari wa 3 tumalize hii maneno tukutane Jumapili. Ibrahimu akaondoka baada ya Mungu kuongea. Ibrahimu akafanya nini? So aliongeleshwa saa ngapi? Jioni, sasa. Alafu asubuhi alfajiri, kulingana na neno alfajiri inamaanisha aliongeleshwa jioni usiku, si ndio? Ibrahimu akaamka alfajiri na mapema, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka na kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Tumalizie hapa. Na tunaanza kwa kuamini, na imani huja. Alo, weka mkono juu, sema haleluya. Imani huja. So Ibrahimu amefanya nini? Ibrahimu amefanya nini? Amesikia kutoka kwa nani? Mungu amemwambia amka, uchukue mwanao wa pekee umpendaye, uende ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akafanya nini? Akaamini. Pastor Simiyu, utajuaje Ibrahimu aliamini? Alfajiri na mapema. Action part of the belief. Kenye Ibrahimu aliamini jioni, asubuhi ni matendo. Ibrahimu, kwa nini unatoa Isaka? Kwa sababu Bwana amesema, ama kwa sababu nimeamini vile Mungu amesema. Unachukua punda, umebeba mtoto yako, unaenda wapi? Hii ni matendo ya kenye Bwana alisema. Kila mara unapotoa, kutoa ni matendo ya vile Mungu amesema. Kutoa ni matendo ya vile Mungu amesema. Makanisa iko na imani tofauti kuhusu kutoa, lakini kwa nini wewe unatoa? Ninatoa kwa sababu hii kutoa kwangu ni kitendo ya vile Mungu amesema. Ukiuliza Ibrahimu unaenda wapi na mapema, anawaambia ni vile Mungu aliniambia jioni, ndio ninaiweka into action.
Mungu anakuja kwa imani, anakuongelesha, anatarajia wewe uipee kwa imani, uiweke kwa matendo ili upate mavuno. Ukiwa mwambie, when it comes to faith, be very careful ni nani utaongea na yeye. Acts chapter 5. Acts of the Apostles chapter 5. Palikuwa na mwanamke mmoja, Anania na Safira. Kanisani kukahubiriwa, watu wanatoa vitu, wanauza, wanaleta wapi? Nyumbani mwa Bwana. Shamba ni ya nani? Ai, acha uongo. Shamba ni ya nani?
Ya baba.
Shamba ni ya mwanaume. Shamba ni ya baba.
Kwanza hivyo.
Shamba ni ya baba. Unajua vizuri mwanamke akikaa kwa shamba ni ya bwana yake. Lakini kwa shamba ni yako na bwana yake. Huyu mwanaume lazima atatafuta shamba. Lazima atatafuta shamba yake. Ni mzuri si mbaya, lakini ni vizuri kwa shamba yako. Kwa shamba yako hapana. Shamba ni wanaume, watoto ndio mama. Sasa mzee akasema mimi nitauza shamba yetu yote. Lakini alipofika kwa nyumba alifanya mistake ambaye Abraham hakufanya. Kwa sababu Anania aliamua kutoa kwa sababu alisikia pia watu wana alisema ameuza shamba, ameleta, ameuza ng'ombe, ameleta. Akasema hata mimi kulingana na vile naona watu wanauza wanaleta, hata mimi naenda niuze nilete. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu
Aliamka mapema.
aliamka asubuhi wakati mama bado anaona. Akasema hii nikiongea na Sara hadi hii haiwezi work, hii haiwezi work. Hii nikiongea na Sara haki haiwezi kubali, haki haiwezekani. Na katika hali ya ulaharibisi kabisa, ni ukweli, hata nitaambia Sarai usikubali. Sasa Ibrahim akapima hizo zote, sasa hii haiwezi work. Sasa dawa tu ninyamaze, nikutane nimwambie kijana nilitoa, anitukane, anipige mangumi, afanye yote, lakini nimetii vile Mungu amesema. Mwingine alisema watu wanatoa haki akaamua. Kaenda tu akamwambia wife, unaonaje? Tuuze ile shamba yetu yote. Akasema tuuze. Bali iko nini? Bali iko. Wakauza milioni 3 ilizokavuka wapi? Kwa mkono. Ambia baba nani? Unajua hujanilipia mahari. Baba nani, kuna madeni niko nazo. Sio nilipie. Shamba yote itaenda bure. Baba nani, angalia mavazi yako. Baba nani, angalia nyumba yenye tunaishi. Tufanye hivi. Mimi sitaki ati usitoe. Mimi sikudiscourage usitoe. Mimi nataka utoe. Lakini tufanye hivi kitu tukawe katikati. Tupatie Mungu nusu na sisi tubaki na nusu. Faith haina time kama hiyo. Faith ina risk. Faith haina time ya kubageni. Walipobageni bageni ikabidi akaona nani siniende nilipelipe hivi. Walipofika kule akapata wamengojea na Holy Spirit. Kumbe kitendo walichoa wanatenda ni nani alikuwa anawaongoza kufanya? Shetani. Petero aliwaambia je, kwa nini mmemruhusu shetani awatie uongo? Na ndio maana kutoa pledges mara nyingi inakuwa rahisi, lakini ikifika kwa mkono ni nyingi. Hiyo ni shetani inakuwa anaongea na wewe. Somebody can pledge 5,000, lakini ikifika kwa mkono unashare na bibi yako, unashare na nani? Siongee kuhusu your physical wife, pata ufunuo sasa. Don't share with the devil. Don't share with your physical mind, that's your wife. Don't share na your physical thinking, that's your wife. Atabaki na utatoa yote. Chukua hatua kama Ibrahimu, ninatii vile Mungu ali. Afadhali ulihesabu nimekosea, lakini kenye nilifanya I'm 100% kweli nimefanya vile Mungu alisema. That's better.
Amen.
Inamisha kichwa chako chini. Sijui utaomba aje? Chukua nafasi ya kuomba tunapomaliza katika jina la Yesu. Hebu enda mbele za Bwana, omba, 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 omba. Sijui utaomba aje kuhusiana na mambo na hii. Angalia vile ambavyo umekuwa ukitoa. Angalia kutoa kwako, kwa nini kumekuwa na changamoto mingi. Angalia kutoa kwako, kwa nini hakuna faida. Angalia kutoa kwako, kwa nini hakuleti mabadiliko. Angalia kutoa kwako, angalia kutoa kwako, angalia kutoa kwako. Kwa sababu hatutoi kwa imani, tunatoa kwa wakati tuko nao. Tunatoa tujulikane na sisi tunaweza tukatoa. Baba, tumetoa nje ya imani, tumekuwa tukifanya dhambi. Tumetoa nje ya imani, tumetoa kwa sababu ya tamaa zetu wenyewe, na ndio maana tukatoa vibaya. Tunatoa ili nipate pesa fulani, hata ajue hata mimi niko na pesa. Hizo ni kutoa kwa tamaa zako. Tumetoa ndio tuonekane hata sisi tunatoa. Lakini Mungu anasema unahitaji kutoa kwa sababu ya kuamini. Ibrahimu aliamini na ndio maana hakuambia mtu yeyote. Mara nyingi unaenda pledges, lakini unaenda ambia kila mtu. Mara nyingi unataka kutoa, unaenda kutafuta Safira, muongee na yeye. Ibrahimu hakutafuta Sarai, alinyamaza, maana alisema Bwana akiitana ni wewe useme ndio. Mara nyingi tumesikia Mungu, lakini tukaenda kuwauliza wanadamu, lakini tukaenda kuuliza miili yetu vile inasema, na ndio maana hatukufanikiwa kufanya vile alitaka. Kutoa ni ishara ya imani. Kutoa. Nisaidie Bwana, nimekuja kwako, nisaidie.
Nisaidie,
Ee Bwana,
nisaidie.
nisaidie Bwana, nimekuja. Rudi nyuma ya kusema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako. Maandiko inasema kitendo chochote utakachokitenda kisicho cha imani ni dhambi. Mara nyingi nimeleta ubinadamu katika mahusiano na matoleo. Unisamehe Bwana, na siku ya leo moyoni mwangu nimeamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Siupatie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana. Kuna mtu ameelimika? Kuna mtu ameelimika? Kuna mtu ameelimika? Imani yako kuhusu kutoa sasa natumai iko sawa, si ndio? Imani. Si Mungu akubariki sana. Kumbe imani za uongo ndio toe. Sitaki kukuambia vile nataka kutoa kwako. Iwe ni kwa sababu naamini ndio maana unatoa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. So, Jumapili naomba ufike mapema, nitakuwa nikifanya introduction. Pia mtazamaji wangu wa online, Jumapili usikose. Sasa hapa wanakanyaga vizuri sana. Najua laini zangu. Hii mojawapo ya laini yangu. Na unajua ukiota unazama kwa mto inamaanisha nini? Ukiota na watu wamekufa wajui inamaanisha nini? Ukiota na mtu amekufa na hajakufa na anamjua, si vizuri kujua hivi chote. Ukiota ukiibiwa, ukiota umeokota pesa, ukiota umefutwa kazi, hizi vitu zote unaota. Kwanza ya kukimbizwa hapa jana, watu walikimbizwa hapo, watu walikimbizwa jana. Angalia mtu vizuri, utajua mwenye alikimbizwa jana kwa ndoto. Angalia vizuri, utaona. Sio watu wanakimbizwa usiku, lakini hawashiki. Watu wanaanguka kwa mashimo, lakini haifiki. Haifiki mwisho, badala ifike mwisho ni kuanguka unakwama. Wanaanguka wamekodoa macho. Ya. Na wengine mnataka sasa kama mnakuja kama mnakula huku kuliko kitanda. Unaamka unaangalia kwa ndoto na nani kukula na kula. Na wengine leo.
Wengine wanaamua wana kama sasa mwambie tororani sana, tukutane sana. So tukutane sana, barikiwe sana katika jina la Yesu. Kesho asubuhi saa 12 kuanzia saa 1 tukutane kwa kipindi kingine cha kuelimisha neno la Mungu. Hii ibada imeletewa na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is summoned. Pamoja na mimi Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen. Patie Yesu makofi mazuri, shangwe.